Vitu niko nazo. Ama kwa vitu niko nazo na nafuatilia wewe unipendi.
Hakuna.
Unapenda vitu niko nazo naelewa?
Sina kupa ndio nataka ni prove aje.
Toka hakuna kitu kama hiyo. Hakuna mtu prove.
Sasa message moja, message moja.
Usinifuate tena, enda huko, enda huko, enda huko.
Babe.
Tafadhali wewe.
Message tu moja.
Just go peke yako. Just go. Just go.
Sasa message moja.
Just go. Jamaa usinishike.
Bana huyo. Si tuna
Acha kunishika. Kwenda huko. Kwenda huko.
sasa tunaenda.
Kuje, uende wote. Msinifuate. No, usikuje kwangu wewe.
Wewe ndio umefanya enda ongea na
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana for 81,000 subscribers. If it was not for you, hatungekuwa mahali tuko saizi. I'm appreciating kutoka kwa maadui, marafiki na majirani wote wenye wamekusanyika tukafika mahali tumefika. Shukran sana. Najua mnataka sana hiyo story ya Rose tushughulike, but you know, as my client lazima saa ingine umpatie space na nini na nini, you understand? So nimetoka kwa streets na nimespot someone. This guy anaitwa Golden Dave, I guess mnamjua. Nimemuonia mbali, niko estate ya na huko fedha. So amekuwa akipost post pale IG picha na kamrembo fulani, kamrembo fulani, kamrembo fulani. So nikimwambia hey, bro na kusanitize, anaongea hivi, anaongea vile, anafanya hivi, unaelewa? So leo nimemtime. I don't know mahali nimetulia, tutampata aje? Tukata hapa. We, ni kama tumekimbia the wrong street. Ni kama hawakuji hivi. You know guys, eh?
Unaona picha yenyewe alipitianga pale.
Wachana hata na hapo. Tumewaonea pale. Okay, huku kuna street mbili, tatu, nne. So cheki, cut. Nikimbie nichungulie nione. Ama acha nichungulie nione kama yuko. Unajua niko sure akiona kamera karibu. Ama wewe tulie tu hapo na usikate, sawa? Nikiona tanini. Te kwangala kwangala kongolo kongolo kwangala kangala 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 kwangala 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 kongolo kongolo. Yeah guys. Din. Kwani ameenda aje hawa? Usiniambie wameingia kwa boma. Sasa hata sijui mahali anaishi. Tajua ni boma gani huko. Anza kuwa ameenda. Wow. Hello, hello. Mkurugenzi.
Rada.
Wasema aje bana?
Uko fiti.
Bana, yeye.
Alafu
Manze umepotea bro, yani tangu uomoke man.
Kwani kwanza nikuulize.
Unaenda aje?
Kwanza nikuulize bwana, wewe umenipata aje?
Mnaenda? Unajua wenye tumewaonea mbali.
Umenipata aje?
Na huko ile street nyingine tukasema nataka leo tuongee, nataka tupige story bwana.
Eh.
Mwanzo umepotea tangu ile siku upatikani bro.
Ah, mashughuli bro. Na kwanza nikuulize bro. Kwani mbona wewe umejaje napita hapo? Ah, unajua wewe sikuonagi vizuri bana. Unajua bana nakuonaga tu na hii simu unasikia.
Kwa nini? Simu hii si ni simu yangu bro, kwani mrembo?
Wewe unataka kunifanyia mambo bana.
Kwani mimi simu yangu kutembea nayo kuna shida? I love this guy.
Kuna shida.
This guy has been my friend for long. Mnaenda aje? Tunaenda hivi ama tuende tukiongea tu tusisimame, Hivi tuende basi.
Naendanga hivi. Mimi naenda hii side. Ah.
Unajua mimi niliachanga ukinionyeshanga unaishi na huku.
Ah.
Sasa nimekutime nakimbia hapo karibu na kwako kumbe. Nikashangaa mbona sikuoni.
Hapo tunapiga hata mtu simu bwana.
Nataka nikupigie ka
Mbona una time hivi leo bwana? Unajua siku unajua nikikuona na simu, sikuonagi vizuri.
Nataka nikupigie ka interview bana. Sini Cheki bro.
Sasa ndio unanishika hivyo.
Si
Wewe sasa sikuonagi vizuri.
Kuna post ulipost IG, kuna ngoma unaachilia.
Eh. Mm.
So nikasema before uachilie, sasa nikupigia ka interview kidogo na huku kwako 1 2 3, si unaelewa?
Mm.
So bahati mzuri kabisa nikapata na sijui ni mama ama ndio nani
Ah, bwana wewe turuke sikuonagi vizuri bwana.
Kwa nini?
Unajua nataka ile changamoto nilipitia, wewe unataka kuzirudisha tena bro.
Hizo changamoto siwezi taka. Lakini si zilikuwa poa, si nilikusaidia. Kwani mimi nilifanya kitu mbaya?
Ulinisaidia sijakata lakini niliona mashida mingi.
Ehe.
Unajua vile nilikonda bro. Unajua vile nilihangaika.
Wewe ngoja. Alikonda kweli?
Ah, wewe unaona amekonda, si ako sawa?
Hiyo time. Ajui. Pole, pole.
Hapo
Na ban.
kwanza hata juu unaongea na nani?
By the way, ni mrembo wako ama si mrembo wako?
Ruka. Ah, acha story bana. Eh?
Kuna nikataa.
Lakini sasa tumekataa.
Guy.
Okay, unajua?
Good. Ati anakutaka
Ah,
Imagine ananikataa.
kukuruka, imagine.
sasa wewe cheki. Okay, sasa tunamkataa.
Mhm.
Okay, si unakumbuka ile kitu ilifanyika, si ndio? Lakini unajua siwezi kaa hivyo bro. So at least nikajambo jambo cha nione yenye naweza ni keep at least nataka ni move move na na unajua lazima tusahau yaliyopita na tuyagange yajayo.
Yeah.
So at least naona wewe.
Hey, ni mahali bro. Alafu mwanzo ni mko na couple goals eh?
Ah bro, tu unajua kuna tu vile usijali maana unajua.
Mrembo. Congratulations manze.
Thank you.
This guy is my friend.
Mhm.
Tuende hivi tuongee ongee kidogo tu kama mna nini. Nataka kuwa interview huku kwenu leo.
Okay, bwana wewe.
Eh?
Kuonaka bro.
Mm.
Kama bado.
Na kwani uliuza gari? Mbona unatembea ama umeamua kupeleka?
Hapo gari iko tu.
Eh? Mrembo, mimi naitwa Director J. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary.
Eh.
Oh, siwache nikukatia katia kabla asikie pale.
Ah ah.
Okay, Golden.
Ya niambie bro.
Wacheni tuongee kidogo tu, kidogo tu tafadhali. Utuelezee.
Wewe unajua bado ni kuna vile niko busy bwana.
Ah, wewe waacha. Tuko hapa tu na nini? Kuja tuongee hapa kidogo.
Huwezi kuja kwangu na unipigie simu.
Kuja tuongee kidogo bro. Ni nini?
Unajua hawezi kuja kwako na unipigie simu. Sasa pia kama mtu simu bro.
Nakwambia, si ati ni kitu mbaya.
Unakaa. Mm.
Si unajua
Na mbona umenitime vibaya, unanitime vibaya sana bro.
kwani ulikuwa unataka nikutime vizuri?
Na unajua aje nakaa sahi?
Hapana. Si mimi nilikwambianga aje ile siku nyingine tulikuwa naye pale kwa barabara.
Mm.
Nitakutime tu. Si wewe nimekupata.
Kwani ni nini?
Ah?
Ni nini?
Ah, he has been my friend.
Ah, kai.
Eh?
Mhm.
Unajua mimi sijajua kama tangu move on alituficha girlfriend wake ama bibi yake ama whatever.
Mhm.
Mi nilijua bibi yake wa kitambo. Sasa vile waliachana hatujajua.
Mhm.
So are you the chick ama you're just a friend?
I'm the main.
Okay.
Yeah.
Ni kweli bro?
Hey.
Jamaa anakuruka. Wallahi unamruka bro.
Asa dauruka. Okay, tu vile amekuambia. Sasa vile amekuambia ni hivyo.
Ukweli.
Eh, ni hivyo vile amekuambia.
Lakini manzi bro ni keki. Kusema kweli.
Ah, ni keki bro.
Ni keki kama ile yangu, si ndio?
Eh, kama ile.
Ah, pole pole pole. So, si nikuulize. Acha niingie tu hapa katikati yenu kidogo tu. Just a minute. Hiyo.
Tuke bwana rada.
Hapo tu dakika moja bro.
Ah, tuke rada.
Nikuulize, mmedate for how long sasa?
Ah. Kwanza tuingie tukunywe chai bro.
Sawa, tunaingia. Ndio maana tumekuja huku.
Ah. Hatuwezi unajua kuongea kwa barabara.
Mama, si tunaingia?
Hivi mambo ya kuongelea kwa barabara si vizuri.
Sio mbaya.
Eh.
Tunaingia, lakini kabla tuingie, we just want to do our thing, eh? Tuone kama you guys mko poa. Si mko fit, si mrembo uko poa. Si ndio?
Mm. Yeah.
Yeah. You love him?
Yeah.
Kuna mtu mwingine unampenda kando naye?
Maybe mamangu, babangu,
Maybe mama yako, baba yako, kaka yako, brother yako, beshte yako.
sasa na mabeshte kidogo kidogo.
Okay. Ndugu yangu, hebu niambie. Acha tu, acha tu.
Okay bro.
Najua wewe ni jina kubwa, lakini leo na sanitize msanii.
Leo nimeshangaa sana umenipata ba.
My guys, eh? By the way, tuambie more about your album.
Ay. Eh?
Ndio na post fulani mahali.
Yeah, kuna song nafanya ni drop very soon.
Yeah.
Inaitwa Papa Wanje, ni song nzuri sana. Inakuja na ubaya.
Inakuja na ubaya.
Najua nimesaini na test nimeanza kurecover bro.
Sasa unaona venye nilikwambia.
Yeah.
Nilikwambia ukifanya maneno na mimi nafanya maneno.
I got a trick.
So hebu tuambie more about your mrembo kwa sababu
Okay, huyu mrembo ukimwona ni Fanta. Na mimi ni Coca-Cola bwana. Unaona?
Noma, noma.
Ni Fanta.
Ndio maana sasa umeinunua hiyo Fanta ikakuwa kampuni yako.
Sasa unaona yeye ni Fanta, mimi ni Coca-Cola bro. Na kona heart fiti. Though kimimi bado tunaendelea unajua kitabu ukiandika ninajaa. Kitabu inakuanga mpya ukinunua, si ndio? Kuna vitu unafanyanga homework zako, ma schedule zako, ma project zako hapo kwa hiyo kitabu. Ndio aishe uone kitabu imekusaidia place fulani.
Yeah.
Sasa bado kwa ile harakati pia ya kumuona kama ni mtu yenyewe tunaweza weka tufanye nini angalau tujenge naye maisha.
Hapo.
Unaelewa? Na unaelewa hiyo kitu ilinifanyikia huko nyuma, nilimuogopa sana lakini nimesema acha tena nijaribu nisikate sana hivyo bro. Hata unajua mimi ni mwanaume man.
Kweli.
Yeah, so nahitaji company bro.
Does she know about the previous relationship?
Yeah, I think
Ah, good. Mrembo, acha nimuulize. You know, I know Golden Dave and he has been my friend kutoka kitambo and I would like him akuwe na mwanamke mzuri, at least mwanamke atatunza familia yake pale kwa sababu I mean atatunza jina yake na nini na nini. So are you that lady?
Yeah, I think.
You think kama you're sure?
I'm sure of, lakini unajua sasa tukiendelea ndo tutakuwa tunapanga nini nini. Kila kitu ikuwe sawa.
Mmaliza mwaka sasa kweli? Mko pamoja?
Ah, no.
So wale jambo tuachana ilikuwa miezi ngapi ya kadhaa nyuma.
But ni strong.
Unajua sasa manga aje. Mchovya asali, kichovya. So sasa kani tamu bro. Kama naongea.
Yeah.
Unajua vile unapata mapenzi vile inaendelea kuwa strong. Sasa semanga mchovya asali chovya mara. Sasa unajua the moment inaendelea kukaa na bond inaendelea kuwa strong. Unaelewa? But kwa harakati ya kuona kama tunaweza ya kiana ring, unaelewa?
Hapo sawa.
Yeah, so kitu kama hiyo.
Si nilikwambia ukianza kupropose niite, mimi nitakuja free photography. Sawa.
Wewe sasa turuke bro.
Si na nini?
Ukasema umenikosea sana leo. Juu kwanza hujaniambia unakuja. Umenishtua bro. Sikuwa na mpango yote kama hii.
Mi kazi yangu inakuanga hivyo.
Eh, wewe bro. Kwani umekuwa DCI siku hizi?
Siambiangi mtu. Nikikwambia utabana.
Kwani umekuwa DCI siku hizi bro?
Wacha tuanze na mrembo hapa. Mrembo, if I may ask, wewe unafanya kazi gani? Ama nursing?
Nursing. Yeah, mimi ni nurse. Yeah.
Oh wow, that's nice. You look like one by the way.
Thank you.
Manasi wanakuanga warembo bro. Ulihamia hospitali?
Bro, unajua na nikisai nikikuwa msick natibua free.
Amen.
Oh God.
Okay. Sawa. So, Madam Nurse, are you loyal kwa bwana yako ama kwa chali yako?
Yeah.
Uko sure? Bro, are you sure she's loyal to you?
It's okay, vile namuona I'm not God, but I think anaweza kuwa mloyal.
Yeah, okay. You think anaweza kuwa mloyal?
Yeah.
What about you? Uko mloyal kwake?
Mimi kulingana na masaibu na mashida na mambo nimeyapitia yenye pia unayajua, lazima tu nikuwe mloyal bro.
Yeah.
Sasa nitafanya nini?
Labda unaweza sema juu, oh, sijui my ex alinifanyia hivi, oh, I won't trust a woman again. Maybe unajua kuna wanaume wanakuanga hivyo. Huh?
Okay, kitu naweza tu sema ya kwamba kutrust mtu ni ngumu. Unajua hata wewe siwezi kutrust. Unaelewa bro? So kutrust mtu ni ngumu. Na tena jitrust peke yangu na trust Mungu, lakini kuna tu reaction na character nikiona kwake inafanya at least niendelee kumpenda. Unajua shetani pia unaingilianga, shetani inaingilianga mtu.
Yeah.
Anaweza kupromise kitu kizuri na baada tena abadilike na kuache hivyo ama aharibu vitu naendelea saa hii. So mimi kwa saa hii bado sijajua, sijaona mabaya kwake na sijapata proof yenye ati amenikosea mahali.
Okay. Mrembo. Upande wa Dave. So, unaweza mind ukimpatia simu yako?
Ama wewe unaweza mind ukimpea simu yako?
Ai, Truke bro. Kwani
Wacha tu confirm. Si unajua tu sisi wenye tunafanyanga. Tu confirm kama kweli ndugu yangu. Si unajua siwezi taka ukiwa unachitiwa bwana. Eh? Na pia wewe siwezi taka ucheat. Mrembo smart kama huyu bwana. Kuna wanaume wazuri pale nje bwana, wanataka ku appreciate a nurses like hawa, eh?
Wow. Wow.
Pia kuna mademu wazuri pale nje wanataka ku appreciate, eh? Si ndio?
So basema leo lazima wa simu yangu iguzwe.
I want to sanitize your phone today. The other day, by the way, the other day hatuko sanitizing simu yako because wewe maybe wewe ulikuwa na ugwe.
Yeah, si hivyo.
So today I have to sanitize your phone.
Ai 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 ai.
Alele. Eh?
So okay, mimi sina issue bro. Sina issue.
Yeah.
Mkatu.
What about you? What do you think?
Mimi nitawapea tu.
Kwa sababu uko loyal, eh?
Yeah.
That's nice.
Okay, lakini bwana.
That's nice. That's nice. Songa hivi kidogo.
Lakini amenishtua kidogo.
Yeah.
Amenishtua?
Okay.
Okay.
Huyu ashakupea yake. Huyu ashakupea yake. Mbona unakataa na yako? Huyu jamani kama anakucheat.
Maybe si upeane.
Eh? Haya. Iko sawa?
Kuna ingine sio hii.
Eh?
Sio hii. Like anatumianga simu ingine.
Amesema kuna simu ingine sio hii. Guys, from the look of vile naona Deva yuko loyal.
Sio hii, sio hii.
Sasa pita tu ina shida.
Hii.
Kulingana na venye naona
Ga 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 naanza man.
una nini wewe?
Asi hivyo bro, unajua pia kuna hizo hizi vitu zangu, kuna vitu mingi hapa nafanyia.
Eh?
Hii
Ndio maana ulikuwa unatupea kasimu cheap, kumbe kuna mchuma hapa. Eh? Bas, wewe angalia zote. Confirm zote. Sawa. Unashikanga hizo simu?
Once once tu.
Once once. Aje kunyima kuingia mahali popote.
Zee.
Aje kunyima. Na wewe bro unashikanga hiyo simu yake?
simu yake nasishikangi sasa kudanganya mimi.
Mbona?
Juu sijaipenda kushika simu ya mwanamke.
From the word go.
From the word go bro, naonanga hapo naweza shikwa na hata attack.
Wakati ulikuwa unataka ile ya Inez kaata kwa.
Na hii password hebu weka kwanza bana.
Okay, sawa sawa. Ngoja time ya password ikifika nakwambia tu. Sasa na nataka nijue ni nani naweza wewe huyu jamani kama huyu ndo na suspect.
Sasa tuanze na hii hapa.
Tuanze na yake. Hata mimi na suspect.
Sasa simu yangu ni mbili, unaanza na gani?
Si zote.
Yeah, bas.
Moja, anza na hii.
Tuanze na hii. Tuachane na hii kwanza.
Si ndio?
Wacha niweke hii hapa. In case kuharibike. Haya, tuwekee pattern. Ama unajua?
Ah, hiyo sitakudanganya, sijui.
Hujui?
Anajua kwa hiyo ingine, hiyo ndo najua hiyo. Nakaanga hapo kwa nyumba sana.
Siku hizi privacy ni ya maana sana naona.
Privacy ni kitu na matter bro.
Okay. Sawa sawa, hiyo ni mzuri. Wacha niweke flight mode ndo nisipigiwe. Wacha wewe usidelete kitu.
Hakuna kitu nimedelete. Kwani nimedelete kitu mimi?
Ni password unaweka. Weka password. Bro, uko na password mingi. Sijakwambia unipeleke WhatsApp mimi.
Mimi sijakwambia hivyo. Mimi
Ameenda WhatsApp ni kama kuna namba unataka kudelete.
hakuna kitu nimedelete bana.
Hebu toa, tulia tulia bro. Shika hiyo simu hivyo nisiingie pattern. Shika shika tu hivi sawa? Haya, kidogo tu. I want to confirm something. Okay, now. Now, hiyo simu unaweza taka kuangalia nini? Yeah, kitu moja tu unaweza taka kuangalia, messages, WhatsApp, anything.
WhatsApp sana sana.
WhatsApp, okay. Niko sure hata IG iko sawa. So I can help you. Tuanze na nini?
Messages.
Okay, kwa normal messages, eh?
Bro, hii 2K bro.
Yeah.
Haya hapana.
Tulia, tulia ndugu yangu.
Nalisorora maisha yangu bro.
Si mbaya.
Niliamua kukaa private life.
Si uko loyal.
Niliamua kukaa private life.
Sasa si uko loyal.
Mimi niliamua kukaa private life because sitaki mambo ya publicity. Mambo ya publicity nilipea shida.
Ndugu yangu, hebu nionyeshe messages ziko wapi. Okay, ni kama hizo apps zingine. Nionyeshe normal message. Si WhatsApp. Normal.
Normal message, normal message hakuna kitu.
Oh, kwa WhatsApp ndo kuna kitu.
Hakuna kitu yoyote. Hizo normal message ni za M-Pesa tu.
Iko wapi? Yeye ndo ametaka hiyo, si wewe. Ndio hiyo. Good.
Ndio hiyo.
Face. Hey. Nataka face to open. Unaficha nini hivyo sana?
Nini hiyo watu ke? Tuki wajua leo baba wewe unataka kuniharibia siku.
Sina.
Unataka kuniharibia siku bro.
Haya, kuna Telcom, Safaricom, Super, aha. Kuna Mary, Mary ni wewe? Umesema unaitwa Mary? Oh. Okay. Na nakusave direct.
Hata bila emoji, si ndio?
Mary. Ama si wewe? Hii namba, ngoja. Hii ni message ioneshani namba. Ngoja tuone kama tunaweza iona vizuri. Anafaa kuwekea raka emoji ka love, si ndio?
Si ndio, guy?
Wewe umemsave aje wewe?
My man.
Your man. Ndugu yangu. Hebu acha tukiingia kwa calls tuone kama ni wewe. M-Pesa. Ndugu yangu wewe ni wa M-Pesa sana. Betika, Tkash, Pronet. Kuna yenye imeisha na 82 inasema dear customer Tala, wewe. Mkope Vanessa okay, ni kama hapa hakuna kitu. Hapa kuna kitu. Twende next one.
Kwa calls.
Kwa calls. Kwa calls tuangalie kwanza venye umeseviwa. Kwa calls pia ameweka face. Ndugu yangu.
What? Kila pahali. Guy.
Ndugu yangu. Nini uamini hivyo?
Ni privacy bro.
Ai, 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 ai.
Ni privacy tu sasa niko na ubaya mimi.
Hata kama bro.
Nika privacy ya life, but life lazima kuwe na privacy. Ndio kae na amani bana.
Okay. Nataka nitoe hii. Okay, sawa. Kuna Mary. Wacha tuangalie Mary, si ndio? Mary inaonekana amekupigia hii yesterday. Wacha tuone hiyo namba kama ni yako. 89 ni yako?
Hiyo ni yangu.
Sasa ameaja kusave na kitu yoyote.
Acha imagine hivyo tu. Lakini sawa.
Kwani nikisave na emoji ndo mapenzi iko bro? Kwani si
Sasa ungekata hii moja tu.
na kwani nikiweka emoji ndo kunini ndo ni mapenzi? Mapenzi ni mapenzi, hata kama kuita jina yako Mary si mbaya. Kwa lazima niweke emoji hapo, niweke vitu mingi hapo madoido na nakucheat. Yeah, it makes sense. Wewe unaonaje True K? Kwa hiyo unasafiki wife yako na emoji mingi. Si naandika tu jina, kama jina yake ni Mary, Mary. Kama jina yake nani Mary hivyo, si ndio la? Si ni jina ni yako, kama kwa jina yako inakuanga na emoji kwa ID.
Sawa basi, sawa. Twende WhatsApp, angalia WhatsApp, acha kujitetea sana.
Na kuna yenye iko na emoji yenyewe hapa hivi. Ya nini? Ya red. Na
Galfe. Mpaka ring.
hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya nani? Ama kuna namba mbili?
Ah,
Ni ya nani? Tuambie mapema kabla hatujaingia.
Nani huyo bro? Hiyo sio achana wewe, angalia vitu vya maana hapo bro.
Si maana nataka kuconfirm. Kama ni namba yake.
Ah, yes, yeah.
Uko na namba moja ama mbili?
Moja.
Moja. Okay. Hiyo tutapatana naye WhatsApp.
Ah,
Kama si hivyo,
Kwani huyo ni nani?
huyo.
Umemwandika Galfi ni nani? Sema.
Kuna mtu alichukua namba simu yangu na akafanya nini?
Mtu gani?
Acha story mingi, bwana, angalia simu bro. Mbona?
Haya.
Sasa mtu gani ama?
Tutaicall tukanini? Tukinini tukipata haiko WhatsApp tutaicall, si ndio?
Sawa.
Si ndio? Ama unasema utuambie ukweli. Kama naona venye anacheka.
Wewe turuke saa mbaya bro. Sasa bana simu yako bana.
Kama imeingia ile pena.
Ah, sasa wewe simu yako ni yako.
Tuweke.
Sasa wewe simu yako ni yako.
Hapana, tuweke. No, the other day I sanitized your wife. I have to sanitize you. Toa. Kwani inakuwa nangu kuwa na miwani?
Okay. Eh, na nionanga zote.
Sawa. Aha.
Lakini True K bana hiyo na huo unaona nini?
Okay, Arif, Brenda,
Ai bana.
Brenda namjua? Muga, 2, Acheng.
Wewe kwani unataka kusoma content zangu wote kwa social media bro, achana na hizo bana. Wewe soma kila kitu, soma kila content.
Nataka uniambie.
Ah, wewe enda tu kwa message za Galfi.
Sawa, sawa, sawa.
Eh, huwezi enda
Hizo tu.
Haya, haya.
kwa content zangu uanze kuwekewa.
Za nani?
Galfi, sijui Galfi, sijui nini hizo.
Peke yake. Hiyo tu peke yake ndio nataka kuconfirm.
Eh.
Okay. Sawa, sawa. Usiogope udevu, usiogope.
Ah, lazima niangalie, mnaweza ni forge bro. Au mnaweza ni blackmail hapa hivi, so haoni vizuri.
Na nani? Hii ndio WhatsApp unatumia? Hii.
Ah.
Haya, tuwekee password. Inataka face. Usichukue simu, unajua unaweza chukua simu. Lazima tujue girlfriend ni nani.
Okay. Okay. Acha ni search hapa Galfi. Ama tu ni search nini? Ni search nini? Love you, sio? Love. Hey, Mary ni umejaa hapa bwana. Ngoja, Mary. Kuna 061. You love someone else. Love someone else. Hiyo. Tuangalie hiyo 061. Tuangalie love someone else. Nimeona.
Tuke umekuja kuniharibia siku.
Tulia ndugu yangu.
Unajua unataka kuniharibia tu siku bro.
Tulia. Tulia. Aya, ndugu yangu nimekupata leo. What mostly do you love from that beach of you? Hii ni ya nani tena? Heart. 061. Sidanganyani. Kama nadanganyana. What mostly do you love from that beach of yours you call wife? Hiyo ndo imeniletea. Alafu kana heart. Don't I have heart? You have, but the heart is different. Please stop this conversation. I love someone else. Okay. Ndugu yangu, tunaweza soma hii?
Hey.
Eh?
Sasa okay.
Hebu kwanza.
Ngoja kwanza kidogo.
Okay. Ndio hii. So,
So bro.
Tuambie tu kweli.
Okay, mimi sina ubaya.
So ni mi bitch ama?
I don't know.
Ati kuna mtu anaitwa Beach.
Kwani message iko kwa simu ya nani?
Iko.
Okay, so msome basi bro. Mimi unajua bana niko innocent.
What mostly do you love from that bitch of yours you call wife?
Okay, me I'm innocent. I don't know what that person was talking about.
Na kwani message iko kwa simu ya nani?
It's my phone, but you can read the message from the top to the bottom so that you can judge me. You cannot judge me now. How comes? How can you judge me? Unajua mimi ni msanii, niko na shughuli mingi nafanya kwa studio.
Kuna kahai na hiyo emoji ya love, ambia hi tu leo uko session or ambia yeps, ulikuwa unatakaje? Usitense na kama
Mimi niko sawa.
umeteveva. Yeps, ulikuwa unatakaje? Nilikuwa nataka nikuje nikupige backup tu. Oh, that's great. Just come because that fantastic voice of yours is needed. That is from him. Akamwambia hivyo. Haya.
So yangu si voice. Ama mimi naongea kama nguruwe, si ndio? Like yangu si voice.
Si fantastic voice na mimi nini? Ako na sauti nyororo ya kuimba. Oh, is that yeye ni msanii? Msanii ni mtu ako na sauti nyororo.
Sawa, endelea na hizo message.
Anakupiga kama backup fulani unasikia inakonga kwa akili.
Endelea na hizo message.
That inaitwa fantastic voice. Ama unaweza imba nikuite session?
So siwezi imba ama sauti ya kuimba ni gani?
Ah, kuna sauti inatoka ndani ya akili na ndani ya roho na maini. Hiyo na sisi sauti tunaongea kama wewe.
Okay.
Unaelewa?
Endelea na hizo message.
Okay. Usijali Dev. Leo nilikwambia nimekupata.
Wewe my time mbaya bro. Ungenipigia hata simu bro unakaa.
Usijali, nilikuwa nataka nikuje nikupige. Okay. Oh, that's great. Just come because that fantastic. Okay, sawa. Akamwambia right, let me come there. Let me come then. Akamwambia okay fine, come with cold coke and chicken. That is from Golden Dave.
Sasa na unajua mimi napenda kakoko na kakuku bro. Sio unajua? Yeah, sasa
Kwani mimi siwezi buy vitu kaa hizo?
na so unabuy lakini zinaweza tu ambia mtu akuja nayo studio kwani kuna shida gani? Zinaweza tu ambia mtu kama with cold coke na chicken juu anajua mimi si nishaimba na kula na shiba.
For what? Ndio msikize hizo fantastic sounds.
Exactly. Na sasa hapa kuna ubaya, huwezi imba njaa. Si ndio mimi sikunywi pombe.
Kwako upikangi?
Mimi sikunywi pombe.
Au pikangi?
Unajua mimi sikunywi pombe nitasema ati kuja na pombe tukunywe kwa studio ama tutuke. Kumsida kukuja na pombe naambia kuja na kakuku, mimi nakula kiuni ya kuku kama unajua kuna pati mimi upenda. Naambia kuja na kuku na kakoko baridi. Ndio nikishakula, nikishaimba na najitibu nayo. Naburudisha nayo akili.
Endelea na hizo message kwanza.
Unaelewa? Eh, mimi sina ubaya.
Mpaka tufike hapo kwa bitch, bitch, bitch kwanza niambie ni nani? Do I look like a bitch?
Sasa unajua mimi saizi wewe kitu iko ni uweze anza kwa judge saa hii.
Na hujamaliza conversation. Unaelewa?
Okay, wacha tusome ndo tusi.
It's like wewe maybe una feel guilty.
Nani?
Haya tu mwenyewe. Nimeanza kuona macho yake na roll hivi.
Okay. Sawa. Sikuja na kuwakosanisha. Tunataka tu kujua ukweli nini inaendelea kwa masimu zenu.
Unajua mimi sasa sitaki stress. Na mimi sipendi sasa watu wanasumbua. Sasa like nataka amani.
Usikasirike bro, najua. Unajua hatujafika kwa Galfi. Hatujaona. Wewe tulia tu. What about after the session? Okay, hiyo sawa. Okay, fine, come with cold coke and chicken. Oh, sorry, sorry. Don't mind of it. Akatuma ile emoji ya love, ile kanini, ile ya kumiss msee. Hi, I'm fine waiting. What about after the session? Will you mind having dinner together?
Hiyo sasa ni huyo ametuma.
Huyo.
Alafu huyo akamjibu aje?
I don't think so. Why? Because my wife will be out of work. Ndugu yangu. Okay.
Hey, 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 hey.
Kwani ngoja, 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 tulia.
Hey, Ruto unataka kuleta mashida zingine.
Sina shida yoyote bro. Tunataka tu kujua kama uko loyal, eh? Okay, kwani kuna shida between who, okay. Because my wife will be okay, sir. Kwani kuna shida between who knows, okay, between who knows the ring owner between her and me? Okay. God, but I love her. Me and you, we are just friends.
Exactly. Umesikia sasa? We are just friends bro. Hakuna kitu kingine. Ama hujasikia? Hapo mrudie message. Me and her, we are just friends, okay?
Sasa amepata nguvu.
Si ni kitu kweli bro. Me and her, we are just friends. We are just friends. Nothing else is going on. We are just friends.
Lakini lazima akuje huko studio, sijui afanye nini, sijui coke, sijui chicken, sijui what and what.
Okay, sikia. Me, I'm an artist, eh?
So?
So, as artist, kuna male na female, and they are both my friends and they are both welcome. Tunaelewa kitu kama hiyo, wote wako welcome. So mtu akikuja session naweza mwambia kuja na kakuku ama kakoko, unajua vitu mimi napenda. That's why nimesema atakuja na hiyo. Obviously atakuja nayo because anajua mimi upenda. Sasa unajua napenda hiyo. Alafu sasa tumekula hiyo because napenda ama yeah.
Nope, I don't have time. Okay, so kamwambia you're just okay. Okay, God, but I love her. Me and okay. God, but I love her. Me and you, we are just friends. Leave alone for us being friends. How are you? Are you sure that we can't make sweet family together? The girl akakuuliza hivyo kwa majibu, you are just interested with me because of my famous or akasema not that. Let we share the dinner together. I'll explain it more. Nope, don't. Nope, I don't have the time for that. I love someone else. Please understand. From the Golden Devil akasema hivyo. How is it difficult for you to love me too? Akasema you can't serve two masters at the same time. Inaonekana anakutambua master. Okay. Okay.
Si mimi ndio kwa ni hiyo girlfriend. Tuendelee.
Okay, sawa sawa, maybe ni girlfriend. Ndugu yangu sijali. Okay. Okay, abandon her. We have this sweet life together. Nope, I am sorry. Leave alone. Bye. Jamaa kamaliza story. Okay, allow me to ask you something. What? What mostly do you love from that bitch of yours you call wife? Hey! Hapo ndo hilo swali liingilia sasa. Ukasema heart.
Hey, na si ndio, si heart ama?
You. Ehe.
Yeah, heart.
Hebu tuambie more about your heart. Unapenda heart nini?
More about my heart.
Yeah. Si umesema heart.
Okay.
Ni nani kwanza unasema wife?
Uko sure ni mimi ama ni girlfriend?
Si, oh.
Si heart. Okay, first of all, vile mimi nitangu meet, sijai mshika na cheat. Sijai mpata na boy.
Na amekuwa akinifanya vitu vyangu right on time. Kama ni food nini nini hizo vitu zote anaweka tu hapo fiti fiti. Kila kitu ananifanyia nikitaka nini nguo safi, teketeke nguo safi na kuinaona.
But lazima umexplainie girlfriend ni nani kwa sababu hata sasa haamini kama ni yeye.
So acha story mingi, usati girlfriend nani bro.
Aamini kama ni yeye.
Sasa
Unaamini kama ni wewe mwenye unaongelewa?
Umeona nimeseviwaje?
Oh, Mary.
Alafu
We Truke, eh? Acha story mingi, wewe soma message zangu. Ngoja kwanza.
Acha tumalize tuingie girlfriend.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza Truke.
Lazima tu nini? Unajua mimi najuanga mtu wakati amepatikana.
Acha. Hakuna kitu kama hiyo. Acha story.
Najua mtu akipatikana.
Ah, ngoja kwanza.
So wewe tulia. Tukipata girlfriend hakuna, kwa messages hakuna anything, haina shida.
Ah. Ah. Acha sasa hiyo okay, ngoja kwanza Truke.
Wewe utatuambia.
Unajua acha kwenda kwa more details mingi nini nini nini, eh? Tunafanya hivi. Unasoma message ya moja, tunafungua hii, tunasoma moja. Ninaingiana vizuri hapana.
kwanza tunamalizana na hii kwanza.
Sikia, sikia, sikia.
Tunamalizana na hii kwanza.
Unaona? Sikia hapana.
Else mtakuwa mna cheat. Else utakuwa una cheat.
Sati tutakuwa tunajui.
Mimi sitaki ucheat. You are a God, you are God man.
Hapana. Yes, unaelewa.
You are a gospel man.
Ah, unaelewa.
Gospel, anajitaka gospel minister. Good, nakumbuka hiyo.
Yeah, I'm a gospel minister. I'm doing gospel.
Bas. You are supposed to ministry you're supposed to minister the ministry.
We, bajeki Truke. Fanya hivi, wewe soma your message. Ya hiyo ingine.
Tulia, tulia.
Wasome ya Galfi.
Haya, wacha tuone, wacha tuone.
Alafu hapana, hapana.
Lazima mimi ndo nimeshika simu.
Bro, hakuna kitu kama hiyo.
Haya. Hapo si umeona? I guess wacha tuone vile
Hapo nimeona huyo lady ndo ana simu, si yeye. Yeye ana shida hapo.
Okay. Okay. Sawa sawa. Wacha tu search tena. Mimi na search tu hapa juu. Na search tu love.
Ah, Truke bwana, Truke.
Ngoja tulia. Tulia, tulia.
Truke nipe simu bwana. Truke, hapana nipe simu.
Hapana. Na search tu love.
Hapana bwana, umeshasoma vitu zote bwana. Nipe simu bro.
Mimi na search tu love. Ngoja, ngoja, tulia.
Truke, Truke, hapana. Cheki Truke.
Na search tu love.
Sawa bwana, just give me my phone.
Mimi na search tu love.
Ah, nipe tu, nipe tu, hapana.
Only. Sina kitu kingine.
Ai bwana Truke bwana, hapana bwana.
Ni nini? Kwani kuna ubaya bro?
Ah, si umeshasoma bwana.
Hiyo ni moja nimesoma. Si ndio?
Hapana bwana.
Ni moja.
You're protecting me, thank you.
Hapana. Cheki, si umeshasoma.
Ngoja kidogo. Love. Lazima tujue huyu jamaa.
Ah, Truke.
The other day nilisanitize your wife, I have to ngoja. Hiyo ni hiyo. Lakini hiyo love ni hiyo tu ya 161.
Mm.
Ni ngoja. Ati Tulia.
Truke, wacha hizo.
Acha tuone.